Bana, leo tuko maeneo fulani hapa na leo kubwa tunapiga stori za kimichezo kuelekea dabi ya Kariakoo. Kumbuka dabi ni tarehe 19 mwezi huu wa 10. Dabi imeanza kuwa na homa kweli kweli, joto linapanda na nimejaribu kufuatilia kwa upande wa wasemaji wa pande zote mbili, kila mmoja anaongea la kwake, lakini kwa upande wa Simba kama kumekuwa na ubaridi hivi, msemaji wa Simba sijamuelewa katika siku mbili hizi anaongea akiwa na ubaridi, ameingiwa na upole kweli kweli, hatujajua kwamba kitu gani ambacho kinapelekea aingiwe na ubaridi wa namna ile. Lakini pia tumemsikia leo wakati akiwa anazindua tawi la Simba pale Mongola Ndege pale, Mwamba ameongea kwa hisia ya chini sana, inaonyesha namna gani dabi inaweza ikawa na ugumu sana kwake, pengine kutokana na matokeo aliyoyapata Simba kwa misimu mitatu mfululizo. Lakini kwa upande wa Simba wachezaji ndio wana morali, wanamotisha kama kina Leonel Ateba na wengine. Sasa leo mimi Friji Bovu nikiwa napiga story hapa na kijana mdogo Mwamba huyu hapa Yusuf Junior. Bila shaka huyu leo utakuwa ukisikia vile ambavyo anachakata na kuchambua soka. Tutakuwa tunapiga story mbili tatu huku pia akini challenge na mimi pia na challenge kuelekea dabi ya Kariakoo. Mambo vipi bwana?
Mambo yanaenda vizuri.
Uko vizuri?
Iko good kabisa.
Nani wewe, majina yako waambie watu?
Mimi naitwa Yusuph Jr, the Wonder Kid from Tanzania.
The Wonder Kid from Nimeambiwa wewe bwana umetokea Mazimbu Morogoro, umetokea Matombo, umetokea wapi?
Tanzania. Mimi natokea Morogoro, Gairo.
Gairo pale.
Yes.
Sawa. Mimi ni shabiki yako bwana.
Asante, nashukuru sana. Lakini pia na mimi ni shabiki yako, kwa hiyo nadhani tumekutana hapa wote.
Umefurahi?
Yeah, nafurahi sana kukutana na wewe kwa sababu unajua si kila mtu anaweza kuipata hii nafasi.
Ndio.
Kwa unavyoipata kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Yes, unajua tunakotokea hadi kufikia hapa tulipo. Kila mtu amepitia changamoto zake, lakini kikubwa tupo tunaonana, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho ukiangalia kwa Friji Bovu unafurahi?
Namna ambavyo anakuwa jasiri kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo baadhi ya wachambuzi hawezi kuvizungumza.
Ndio.
Friji Bovu bana, ni mtu ambaye anaongea fact kweli kweli. Yaani kuna matukio nyeti ambayo kwa baadhi ya wachambuzi ni kama huwa wanaogopa kuyaongea, lakini yeye amekubali kujitoa mwanga kwenye kile ambacho anakiamini na anazungumza na watu wanafurahi, wengine wanachukia kutokana na namna ambavyo litakuwa limekugusa hilo analolizungumzia.
Kwa hiyo mashabiki wao wanapenda, lakini baadhi ya wachambuzi wao wanaogopa kusema.
Yes, na ujue shida iko wapi? Kwa nini unasikia kuna mwandishi wao wanaita mchambuzi maandazi? Yaani unajua ni kwa nini? Kwa sababu baadhi ya wengi hawataki kuambiwa ukweli.
Kabisa.
Na ukiongea ukweli ujue unatukanwa.
Ndio.
Nimechambua goli la Fabrice Ngoma Azam FC kule Zanzibar na Simba.
Ndio.
Mimi niliingia fact.
Yes.
Nikazungumza bana kwa goli la kwanza lilipaswa kuwa goli na ndivyo ambavyo imekuwa, kwa maana ungana na refari. Lakini goli la pili la Fabrice Ngoma mimi nakuwa kinyume kidogo na maamuzi ya refari.
Yes.
Bana watu walikuja juu sana. Lakini uzuri mimi naendelea kusimamia.
Yaani wewe ulisema lile ilikuwa ni offside clear kabisa.
Clear,
Na nilisikia interview yako na mimi nilijiuliza maswali mengi sana. Uliwezaje kungamua namna ile? Ndani ya muda mfupi tu unaenda kuhojiwa, mechi inamalizika, unaenda kuhojiwa. Ulipata muda wa kuweza ku review, kwenda kuitazama upya ama ilikuwaje? Maana wewe on the spot ukaenda ukachambua na ukapatia kwamba ilikuwa ni offside. Juzi nimeangalia kipenga cha mwisho cha Osman Kazi pale Azam TV, akaelezea vizuri kabisa namna ambavyo ilikuwa offside, kwa maana wakati mpira unapigwa Kibu Dennis yeye ndo aliupiga wa kichwa.
Yes.
Kama Kibu Dennis angefunga ilikuwa goli halali.
Yes.
Lakini kwa sababu Kibu alivyopiga Mohamed Kamara, ni goalkeeper yule wa Azam FC, ali punch ule mpira. Alipo punch ule mpira ukamkuta Fabrice Ngoma kwenye eneo la kuotea akafunga. Kwa hiyo wewe uliwezaje namna kungamua haraka namna ile?
Hahitaji kutumia nguvu kubwa sana kujua hili ni goli ama sio goli. Kikubwa unachotakiwa kukifanya ukiwa unaangalia mpira, yani angalia kwa undani zaidi. Yani ukiwa unauangalia, maana ukiwa una mambo mengi, kwa maana unaangalia kile ambacho kinaendelea ndani ya uwanja, ni rahisi kugundua matukio ambayo ni yako sawa, mengine yako sawa. Kwa hiyo haikuwa nguvu kubwa sana kuweza kujua ni offside, kwa sababu kitu pekee ambacho unaweza kukiangalia wakati gani mpira unapigwa, mchezaji yupo kwenye option gani. Na tunaona naungana na wewe kabisa, kama Kibu angeweza kufunga ilikuwa goli clear kabisa, lakini baada ya tayari Kibu ameupiga kichwa, goalkeeper anaupangua, tayari Fabrice Ngoma alikuwa offside.
Kwenye eneo la kuotea.
Kwa hiyo Huwa situmii nguvu kubwa sana. Kikubwa tu ni kuwa unaangalia kwa umakini.
Kwa hiyo mashabiki wakakujia juu bana.
Wakaja juu bana.
Wa Simba hao.
Wa Simba unajua tena.
Wewe mtoto bana.
Nenda kasome huko.
Nenda kasome huko, achana hizi kazi. Haujakata tamaa.
Siwezi nikakata tamaa kwa sababu kwanza ni kitu ambacho nakipenda na ni ngumu sana kunitoa kwa hiki ninachokifanya.
Sawa. Sawa. Sawa, nimekumbuka ni Mohamed Mustafa. Unajua Musa Kamara na Mohamed Mustafa majina yao yale yanafanana fanana.
Yes. Wa Kiarabu
Kwa hiyo mamba anaitwa Mohamed Mustafa wa Al-Merrikh ya Sudan, akapunch ule mpira, Fabrice Ngoma akafunga katika eneo la kuotea. Bana, kuna discussion ipo hapa kwamba kipindi ambapo timu moja inakuwa bora sana, mara nyingi inakuwa changamoto pia kuweza kushinda kwenye dabi. Simba nakumbuka kuna nyakati walikuwa bora sana, wamefanya usajili mkubwa, wana Meddie Kagere, wana Emmanuel Okwi, wana John Raphael Bocco, wana Clatous Chama, kina Miquissone na wengine. Bado walikuwa wanashindwa kumfunga Young Africans, ingawa walikuwa wanashinda moja moja zile kwenye ligi, ukiachana na zile 4-1, lakini bado walikuwa na struggle. Nakumbuka kuna mechi moja Simba anaongoza goli 2-0, baadaye Yanga wanakuja wana level, wanatoka sub chini Mapinduzi Balama.
goli la kwanza la Mapinduzi.
Na unakumbuka alifanya mistake Mzamiru Yassin ile
Yes. Akapiga bonge la shuti bana pale ndo watu wakaanza kumuota Mapinduzi.
Balama.
Yes. Na unajua kwenye hizi mechi
Na nyingine akamalizia Mohamed Banka.
wote wa Zanzibar. Kwenye hizi mechi huwa ni mechi ambazo kama unafanya vizuri utaendelea kubaki kwenye midomo ya mashabiki. Lakini pia kama utafanya vibaya utaendelea pia kuzungumzwa kwa mabaya, kwa sababu kitu ambacho huwa unakitazama zaidi kwenye hii mechi, kila mmoja anatamani kushinda, lakini kuna vitu ambavyo huwa vinakwenda kuamua, waidha ubora wa kikosi, lakini pia utayari wa wewe namna ambavyo umejiandaa uwanja wa mazoezi.
Ndio. Sawa. Sasa mimi nikuhoji na wewe utakuja unihoji, sawa eh? Leo bwana tuna interview mimi na kuinterview naona ni interview. Na ndivyo ambavyo leo wadau watafurahi. Simba wamesajili maeneo ambayo walikuwa na changamoto sana, tunafahamu ilikuwa katika eneo lao la backline ambapo walikuwa na CG Wawa, Jashe Chingo Nyango kipindi kile kinaishi Manula. Lakini baadaye tunaona wakaanza kupata shida katika eneo hilo kutokana na age ya wachezaji na mambo kama hayo. Lakini bado wakawa na wachezaji akaja wakaingia kina Mohamed Ouattara, Enoch Inonga Baka, Shemalon, bado Simba alikuwa anafungika. Yani watakufunga lakini bado na wao walikuwa wanaruhusu pia kuruhusu magoli. Awamu hii unadhani Simba maeneo yapi ambayo wameimarika zaidi kuelekea dabi inawapa confidence kuona kwamba pengine wanaweza wakaenda kuwa surprise wengi kama ambavyo watu wengi hawaamini kutokea hilo ambalo linatarajiwa kutokea?
Kwenye eneo ambalo wameimarika sana kwa msimu huu, nadhani kwa asilimia kubwa ni kama timu nzima, lakini ukija kwenye uti wa mgongo wa Simba ni kwenye eneo la midfield ambako tunaamini kwenye sayansi ya mpira wa hivi sasa, kama hujajiimarisha kwenye eneo la midfield basi inakuwa ni rahisi waidha kufungwa ama kuwa upati magoli kutokana na namna ambavyo eneo lako la midfield linatengeneza nafasi. Tumeona msimu uliopita wakiwa na kocha Brazil Robertinho, walikuwa na shida kwenye eneo la midfield, ni kwa maana walikuwa wanaweza kutengeneza nafasi vizuri, wakafika kwenye box la timu pinzani, wakafanya kile ambacho wanaweza kukifanya kwa maana ya kushinda.
Yes.
Lakini linapokuja swala la wao kwenda kushambuliwa, tulikuwa tunaona ni kama panavuja. Na kwa asilimia kubwa kwa msimuni kama wameweza kujiimarisha. Kipindi hicho unawataja kina Nasoro Kapama, kina Jonas Mkude akiwa bado yuko Simba, kina Erasto Nyoni akacheza kwenye eneo la midfield, Mzamiru Yassin.
Kina Nyoni wale.
Lakini tukija kwenye msimu huu, eneo ambalo wameliangalia na kitu ambacho wamekifanya kwenye eneo la midfield, wameweza kuboresha wachezaji ambao wana age ya umri mdogo unaweza kusema, lakini pia namna ambavyo wamekuwa tayari kupokea kile ambacho kocha anawapa na kukitendea kazi kwenye uwanja halisi, kwa maana ya pichi kwenye mechi ya kiushindani, ndio kitu pekee ambacho tutawapongeza. Kuna mwamba anaitwa Dibla Fernandez Mavambo.
Yes.
Mimi huyu nilisema ni full package. Unajua full package kinakuwa ni kitu kimoja, lakini ndani yake kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Alafu kuna mwamba anaitwa Headmaster, napenda kumuita hivyo, Jean Charles Ahoua. Ni moja kati ya wachezaji ambao utawakuta kwenye matukio muhimu sana.
Ndio.
Yaani si mnyumbulifu sana, kwa maana utamkuta na anaenda kwenye eneo la pembeni, utamkuta pale timu ambapo haina mpira labda anatia pressure sana. Lakini kwa uwezo alionao anaweza kufanya vitu muhimu ndani ya uwanja na vikakunufaisha. Unawatafuta wachezaji ambao wana ubora wa Dibla Fernandez Mavambo kwa msimu uliopita.
Inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa sababu msimu uliopita walikuwepo kina Babaka Sali, wakapita pale kina Sawadogo, kama kina tunataja kina Nasoro Kapama, lakini tunaona kina Victor Akpan anatokea Coastal Union, lakini tunaona kile ambacho alikuwa na kiofa ni tofauti na hivi sasa. Kwa hiyo unaweza kujivunia, naweza kusema kwa usajili wa Simba msimu huu inawezekana hawajala hela.
Hawajala pesa.
Hawajala pesa. Yaani kama ilitoka
Kwa hiyo nataka kuniambia na wewe za chini ya uvungu kwamba walikuwa kuna watu kwenye kabati ya usajili walikuwa wanapiga.
walikuwa wanapiga.
Sababu haiwezekani wewe unapewa pesa na tajiri anasema ametoa bilioni 3, unaenda kumleta Sawadogo, sijui Akpan, sijui Nelson Okwa, sijui wachezaji ambao wao hawafai kabisa, hawana haja ya kuchezea Simba.
Yes. Unaleta wachezaji unaleta wachezaji ndio, unaleta wachezaji ambao ni kama unakuwa una beti kiwango chao. Unaenda mleta Victor Akpan, mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri kile cha Coast. Unamleta Sawadogo, wakati anatoka huko unaambia alikuwa achezi na alikuwa na majeraha, lakini unamleta.
Chezi msimu mzima.
Na kitu ambacho kilikuwa kinashangaza, why kwenye kila msimu unarudia hayo makosa?
Yes.
Yaani umeshajua msimu uliopita umekosea, unaenda tena kuleta wachezaji wa aina hiyo. Tumeona wamekuja wachezaji wengi sana kina Duncan Nyoni, wachezaji wanakuja kwa matarajio
Nyoni. Baadhi ya wachezaji hata jezi hawajawahi kuvaa. Mtu kama Peter Mdua, Perfect Chikwende.
yeah.
Yaani mchezaji wa mechi moja tu anasajiliwa Simba kina Chikwende. Lakini kwa sasa Mo, kwenye ile ripoti ya juzi iliyotoka mapato na matumizi kwa mwaka huu Mo ametoa bilioni 7 na akisema tayari hizo pesa zishatumika kwenye usajili. Ukijaribu kutazama sajili ambazo Simba amezifanya, bilioni 7 zishamaliza. Yaani kwamba bilioni 7 zimesajili ama kuna mzigo uliobaki katika mambo mengine?
Ni ngumu kusema umebaki ama hujabaki, lakini kwa mtazamo wangu nadhani
Au swali gumu hilo.
swali gumu kidogo, lakini nitaweza kulijibu.
Linakupalia
Kwangu mimi namna ambavyo natazama, yawezekana waidha kama haijaisha kabisa, basi nusu ya milioni 7 imeweza kufanya kazi, kwa sababu tunaona yes.
bilioni 7. Inaweza ikawa labda bilioni 3.5.
Unajua ni pesa nyingi sana na aina ya wachezaji ambao wamekuja Simba. Unaleta wachezaji kama kina Yusufu Kagoma. Sidhani kama anaweza kuwa na thamani kubwa sana kama ambavyo utamtoa mchezaji kutoka nje, ama unaweza kumfananisha na Dibla Fernandez Mavambo. Mchezaji pekee ambaye ana thamani kubwa kwa upande wa Simba ni Musa Kamara.
Yes.
Ndio mchezaji pekee ambaye amenunuliwa kwa pesa nyingi sana. Lakini unakuja pia kwa Elie Mpanzu. Ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wamepambaniwa sana.
All over milioni 500 na kitu huko.
Yes.
Pia na Leonel Ateba ambaye pia wameenda kumnunua, kwa maana kwamba pia naye amekula almost kama milioni 500 na kitu.
Yes.
Kwa hiyo unaona kuna namna ambavyo improvement ya sajili zimefanyika na wachezaji wanaenda kudeliver uwanjani.
Yes, kwa hiyo unaweza kusema hata kama pesa haijaisha, lakini kwa hiki ambacho tunakiona kwenye pichi, inawezekana ukawa na unaakisi kwamba hata kama haijaisha, lakini tumeona kazi ambayo imefanyika.
Hongera. Kabisa kabisa, na hiyo na kuunga mkono kwa sababu tumeona mara kadhaa pesa zinafinyiwa mfukoni. Hata sajili ambazo zinafanyika zina mashaka kwa sababu mzigo unaotoka hauakisi kile ambacho kinafanyika. Kwa maana kamati ya usajili ya Simba awamu hii imefanya kazi chini ya Crescentius Magori na Mafia kabisa yule ambaye ndo Vasco da Gama, nimeambiwa kwenye sajili za msimu huu ametembea yeye mwenyewe kwenda kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Huku pia kuna wachezaji wengine wanatajwa kama kina Philippe Kinzumbi, Philippe Ben Kizumbi ambaye anaambiwa pia huenda akatua Msimbazi.
Kuna Faisal Salum Faisal.
Faisal Salum pia anatajwa pale, kwa maana Mo amesema mchezaji yoyote ambaye mnamtaka yeye yuko tayari kutoa pesa kwa sababu amechoka na ni fedhea kuona timu yake inashika nafasi ya tatu kwenye ligi.
Yes.
Ameona ni fedhea pia kuona timu yake inashindwa kushiriki ligi ya mabingwa ambako kuna pesa ndefu, bonus kubwa wanaipata. Wao wanafahamu kabisa kwa sababu Simba wanapokuwa kimataifa katika hatua zile za makundi kuna pesa inapatikana. Lakini pia wanapofika katika hatua za robo finali kuna mzigo pia huwa unaingia. Kwa hiyo Mo huwa anapenda sana, ndio maana unaona ikishafika tu hatua makundi anaanza kwenda uwanjani, anaanza kutia bonus. Ikishafika tu robo finali anatia bonus.
Nasikia mtashinda leo, pesa kiasi kadhaa kimewekwa hapo.
Shabaha yangu na anakuambia shabaha yangu ni kufika finali. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua kuingia miguu yote kuhakikisha timu yake inafanya vizuri. Tuje kwenye dabi.
Lakini kinachonishangaza kabla hatujatoka hapo, why kwenye kila msimu timu inafanya vibaya, lakini anavyorudi why asirudi yeye kama yeye? Unaona namna ambavyo Young Africans wamefanikiwa, wamemwachia timu Engineer Hersi Said, lakini mwekezaji ni GSM. Lakini unaona namna ambavyo Engineer Hersi Said anasimama na timu kwenye nyakati zote.
Yes.
Kwa mimi nadhani Kama ana hiyo nafasi ya kuwa anasimama yeye kama yeye, ni bora kuteua mtu mmoja na kuamini kwamba ai timu hii hapa.
Yes.
Lakini kuliko kuwa ni timu ambayo ni kweli ni timu ya wanachama, lakini ni kama timu ambayo imeterekezwa hivi, Yani
Kama timu yatima hivi. Pale ambapo timu ina matokeo mazuri wapo wote.
Wote wapo wote.
Timu ikisambaratika kila mmoja anaanza kugawanyika.
Unamkuta nani sasa hivi? Yani utamkuta Ahmed Ally ndo timu ambayo inafanya vibaya, yeye ndo kama ameachiwa timu.
Anahangaika na hiyo kabisa. Huo ujumbe umefika. Kwa uchache sana na kupiga maswali mawili alafu utakuja kunifanyia interview. Namna ambavyo unaitazama Simba wanakutana na Yanga. Simba wameboresha kikosi chao. Asilimia 70 hadi 80 wachezaji ni wapya. Kuanzia eneo lao la ulinzi, kwa sababu tumeona katika eneo lake la ulinzi goalkeeping yuko Musa Pinpin Kamara. Fullback ya kulia ndio Shomari na Zimbwe bado anakaza wako pale. Lakini katika eneo la chini pale kwa maana center back tunaona Shema Lona anaendelea kusalia, lakini ingizo jipya ameingia Abdulrazak Hamza ambaye tunaambiwa pia amepata injury. Huenda kama hata kuwepo kwenye dabi basi tutamuona Karaboue Chamou. Lakini juu tumeona pia mabadiliko, Mavambo, Okejepha, kina Kagoma, lakini tunaona Ngoma yupo, Mzamiru yupo. Mabadiliko ni makubwa sana. Yanga still wako vile vile, wao hawajabadilisha, wameongeza nyama. Chama, Dube na wengine kina Baleke, kina Duke Abuya, sawa. Unaona ni mechi ya namna gani dabi hii?
Ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwangu mimi. Ubora ambao Young Africans anao, ubora ambao Simba anao, haiondoi ugumu wa mchezo kwa sababu unajua hii ni dabi. Na dabi inachezwa kwenye maeneo mengi sana. Yaani unachezwa nje ya uwanja lakini ndani ya uwanja pia inachezwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana, lakini nafasi kubwa utaendelea kumpa Young Africans kwa sababu tayari yeye amethibitisha anaweza kumfunga Simba kwenye nyakati zozote. Ana wachezaji ambao wamethibitisha daraja la kumfunga Simba kwenye nyakati zote. Unamtaja mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, unamtaja mchezaji kama Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Prince Dube amefunga akiwa Azam. Kwa hiyo unavyowataja hao wachezaji unaona kwamba wao ubora walionao, ubunifu walionao, wamewahi kuifungua Simba kwenye nyakati ngumu, pale ambapo Simba ni bora, lakini pale ambapo Simba sio bora. Miguel Gamondi ni kocha mzuri sana na nadhani pia Young Africans wanajivunia kuwa na kocha kama Miguel Gamondi. Amethibitisha kuwafunga makocha wote ambao wamepita Simba kwa hivi karibuni. Amepita Robertinho, akapita Benchikha, amepita Fadlu Davids na wote amewafunga. Lakini kitu pekee ambacho wanapaswa kuelewa, Simba wanakwenda kukutana na timu ambayo iko tayari kwenye maeneo yote ya uwanja, kwa maana unavyowataja wachezaji wa Young Africans, wao watu ukiwaambia dabi ni kesho wako tayari, kwa sababu tayari wana uzoefu na kucheza na Simba, lakini pia wana uzoefu na hizi mechi kubwa. Ni tofauti na Simba ambao baadhi yao wachezaji ni wanakwenda kuicheza hii mechi ikiwa ni mara yao ya pili na ngao ya jamii, lakini unaona wachezaji wengi sana ambao ni wapya na wengi wao ni vijana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Young Africans anacho Simba ana, kwa maana ule uzoefu, lakini ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa Simba ukiwatafuta wachezaji ambao ni bora, utamtaja Dibla Fernandez Mavambo, utamtaja Jean Charles Ahoua na Christian Ateba ambao tayari wao wamethibitisha wanaweza kucheza kwenye nyakati zote, kwa maana kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho kwenye kiwango kile kile. Lakini tazama Simba namna ambavyo wamecheza mechi zao za mwisho, wanaonekana kwamba wakikutana na kashikashi kwenye eneo la midfield ya timu pinzani inakuwa ni ngumu sana wao kusurvive. Tumeona kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, tazama namna ambavyo walikuwa wameshikwa kwenye eneo la midfield, na Simba ukimshika tu Dibla Fernandez Mavambo, ukamshika Jean Charles Ahoua, ni uone mchezaji mwingine ambaye anaweza kutumia ubongo wake na uwezo alionao kupushi mashambulizi ama kutoa kitu chake cha ziada. Kwa hiyo unamtaja hapo Dibla Fernandez Mavambo ambaye tayari amechukua tuzo, lakini Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba Young Africans wanaingia kwenye hii mechi wakiwa na faida kubwa, kwa sababu wao unaona hawajaanza msimu kwa tempo ambayo walimaliza nayo msimu uliopita, lakini kile ambacho wanacho kinaakisi kwamba wao ni timu nzuri. Unaona namna ambavyo wanaweza kumfunga mpinzani wakafunga duka lao, inakuwa ni ngumu kuwafungua. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho Miguel Gamondi anacho na Fadlu Davids anakikosa, lakini hii ni dabi. Dabi na mambo mengi sana, na kwangu mimi naweza kusema sare ambayo Simba ameipata kwenye mchezo uliopita itachangia pakubwa waweza kufanya kwa maana kufanya Utofauti wa kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya mwisho, kwa maana ama kushinda ama kutoa sare, naona hiyo ikienda kutokea kwa sababu naamini baada ya kupata sare, unajua Simba ilikuwa inacheza, lakini bado kulikuwa kuna makosa ambayo mimi nilikuwa nayaona binafsi.
Yes, yeah. Kabisa.
Yaani kuna makosa yalikuwa yanaonekana, lakini kwa sababu timu tayari inashinda, hata ukizungumza hakuna atakayekuelewa. Lakini baada ya kutoa sare kwenye mechi iliyopita, inawezekana kwenye mchezo ujao tukaona baadhi ya makosa yakawa yanapungua. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote, kama utafanya homework yako vizuri, uwanja wa mazoezi ukawa tayari kutimiza kile ambacho umepewa na mwalimu, inawezekana ukaenda kuibuka mshindi, lakini si mechi ambayo itakuwa rahisi.
Prediction yako sasa, kuna 100% unazigawa ngapi? Nani ambaye ana asilimia kubwa za ushindi kwenye dabi?
40% nampa Young Africans, asilimia 35 nampa Simba, zinazobaki ni za mpira.
Yaani asilimia zilizobaki za mpira au za refa? Maana dabi pia na mambo yake, marefa wenyewe wanacheza pia dabi.
Yes, kwa hiyo kwangu mimi nadhani Young Africans ziongeze hapo ziwa 45.
40%, 35, sio 45 Yanga, 35 zinafika ngapi?
Alafu kwa Simba 35 zinakuwa 80.
80.
Zinazobaki za mchambuzi, zinazobaki za mashabiki, zinazobaki za nje ya uwanja.
Umetisha sana. Haya bana, shika. Nipige vitu vitatu.
Sasa mimi swali langu moja, katika dabi ambazo umezishuhudia ukiwa kwenye hiki ambacho nakifanya kwa maana ya uchambuzi, ni dabi gani ambayo unaikumbuka na unatamani uende ijirudie kuwepo kwenye hiyo mechi, namna ambavyo mashabiki waliweza kuitikia, unatamani iweze kujirudia, ni mechi gani ambayo unaikumbuka zaidi?
Bana, kuna mechi nakumbuka mimi naanza kutangaza mpira mwaka 2016, ilikuwa dabi yangu ya kwanza. Simba anacheza na Young Africans, na nakumbuka kipindi hicho Simba ilikuwa na kina Kichuya hiyo, ndio Simba imeanza kujipata hiyo. Nakumbuka inafungwa goli na nakumbuka hiyo dabi kipindi hicho Jonas Mkude anaonyeshwa kadi nyekundu na mwamba mmoja anaitwa V Bensala Bukungu. Sijui unakumbuka hiyo eh?
Alikuwa anasuka ule mwamba, namkumbuka.
Unakumbuka hiyo eh? Sasa alikuwa anasuka vizuri sana wakati huo
Anacheza namba ya Shomari
pia alikuwepo mwamba alikuwa anaitwa Method Mwanjali.
Method Mwanjali.
Unakumbuka hiyo eh? Kina Method Mwanjali. Kwa hiyo ninachomaanisha mimi ni kwamba hiyo ilikuwa dabi fulani hivi nzito nzito kweli kweli, kabla Simba hawajajipata hapo. Simba ndo walikuwa wanajitafuta. Kina Kichuya ilikuwa bado hawajaingia. Nakumbuka lilifungwa goli la mkono la Hamisi Johnson Tambwe. Si unakumbuka? Mimi natangaza mpira ile clip yangu mpaka leo bado ninayo.
Naikumbuka.
Nikaanza kushout kipindi hicho bado sijajua vizuri ile atmosphere uwanjani. Wanangoa viti. Haya bana. Yaani kama vita mabomu. Natangaza sasa kama vita mabomu, niko hapo labda niko zangu Palestina sasa hiyo. Wanangoa mabomu. Heka heka zile, unaelewa? Ilikuwa dabi ya kashikashi kwa sababu wachezaji wa Simba waliona namna ambavyo Hamisi Tambwe aliureceive ule mpira kwa mkono akaweka mpira kambani. Kwa hiyo
Na ukumbuke pale limetoka kufungwa goli la Ibrahim Ajibu likakataliwa.
ajibu migomba likakataliwa.
Yes.
Kwa hiyo hapo basi ndio shamra shamra zikaanza. Kwa hiyo kwangu mimi nasema hiyo kwangu inaweza kawa moment ambayo sintaisahau kwa sababu nilikuwa dabi yangu ya kwanza naitangaza, lakini ikazua sekeseke. Kama sikosei, mwamuzi alikuwa Martin Saanya. Yule mwamuzi alifungiwa na baadaye Tambwe ndo akapewa hiyo heshima kwa sababu amewafunga Simba na alienda Young Africans. Unakumbuka alitoka Simba, yes. Simba akamwacha, Yanga wakaenda kumchukulia airport pale wakamalizana naye. Kwa hiyo Simba walisema cha nini, Yanga wakasema watakipata vipi. Kwa hiyo inanikumbusha. Lakini dabi nyingine niliyokuitangaza naikumbuka ilikuwa Simba tayari anaongoza goli 2. Simba ilikuwa ya moto sana. Alikuwepo Emmanuel Okwi, John Bocco kipindi hicho, lakini pia Meddie Kagere alikuwepo pia. Kwa hiyo nilivyokuwa natangaza ile mechi nikajua mechi imeisha. Unajua ukiwa unatangaza mpira unaona zile atmosphere uwanjani. Hata mimi pia nikiwa natangaza mara nyingi waga naona matukio kwamba hili linaenda kuwa goli. Simba amemaliza, Meddie Kagere siku ile alifunga pia.
Anatetema.
Anatetema, Medita anatetema, akaanza kufanya hivi, lakini baadaye Yanga wakaenda vyumbani. Walivyoenda vyumbani wote bana, walivyorudi tu bana ndani ya muda mfupi sana Mzamiru Yassin anafanya makosa, anataka kupaka rangi nje kidogo ya 18, Balama Mapinduzi kipenseli anapiga mua moja matata sana.
Anaweka mpira kati, wanaenda kushangilia kwa bonge moja ya goli, moment ambayo wananchi walinyanyuka shangwe kweli kweli. Baada ya hapo Simba akajua si wamemaliza, afu ile game wanaimudu na wachezaji Yanga kuungaunga hiyo.
Na muda huo anachangisha bakuli.
Yanga bakuli, Yanga mtihani.
Ila Yanga imetoka mbali bana.
Kwa hiyo baadaye bana, cha kushangaza papatu papatu anatokea kusikojulikana, inapigwa ndani ile pale, anakutana naye Mohamed Isa Banka. Banka bana anaweka ule mpira kambani, goli 2-2, ngoma Yanga wanafunga basi, mpira unaisha.
2-2.
Oya, mashabiki wa Simba walichukia sana siku hiyo, nakwambia palikuwa pashikiki.
Walichukia.
Sasa naweza nikaelezea scenarios tofauti. Kipindi ambapo Simba alikuwa bora pia alikuwa anasumbuliwa na Yanga. Ukiachana na 2018 Simba anarejea golini yuko Kabwili. Nakumbuka kipindi hicho Yanga wanasuasua kweli kweli, hali mbaya. Kina Patrick Sibomana hiyo, unaelewa?
Yeah.
Baadaye nakumbuka pia 2019 pia Simba anashinda. Yaani wanashinda tu moja moja hizo kwenye ligi kwa mbinde sana. Baadaye ndo wanakuja kwenye Azam Sports Federation Cup ile 2020 Simba anashinda goli 4-1. Hiyo sasa ndio msikiti unauzwa Sheikh Baraka Mpenja huyo, unakumbuka?
Toka hapo naikumbuka, toka hapo wachezaji wote wakaondoshwa.
Yanga mara baada ya zile goli 4-1 wakafurusha wachezaji 16. Engineer Hersi sasa ndo nakumbuka baadaye ndo akaja akaingia. Msimu wake wa kwanza anaingia pale, mara baada ya Yanga kustruggle hapo kweli kweli, Engineer anaingia akasema tusipochukua ubingwa niulizwe. Akajaribu papatu papatu, akaachiwa Cedric Kaze kuna kipindi timu.
Yeah.
Akaenda nayo pale Arusha akapoteza direction na Polisi Tanzania. Ndio Yanga wakaanza kupoteana kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Mara baada ya hapo ile timu ya Young Africans wakashindwa kuchukua ubingwa kwa pointi chache sana. Simba akachukua ubingwa. Na mara baada ya hapo Engineer msimu uliofuata ndo akakimbia zake Kongo, akafurusha wachezaji. Alifurusha wachezaji 16 kina Ngasa, kina Kaseke, kina Juma Abdul. Chungu nzima vipenzi vya Yanga. Vipenzi vya Yanga hiyo vikafurushwa. Mwamba akaingia zake Kongo, akaenda akamchukua Maele, akamchukua Juma Shaban Soda Bemba, akamchukua Yannick Bangala Litombo.
Yes.
Ndio hiyo sasa wakongomani ambao wakaja kuleta mafanikio pale ndani ya Young Africans. Ndio baadaye anakuja Djigui Diarra pale, unaanza kuona balala Yanga, sio? Yanga anaanza kudominate sasa, anaanza kurejesha makombe. Wakati huo sasa Simba sio kwamba hela hawana. Hela wanayo. Issue iliyokuwepo ni moja, kwamba Mo alijiweka pembeni. Sasa hata kwenye sajili mara nyingi ilikuwa hatuoni zile sajili za maana, na sajili za makeke makeke tu, uongo uongo. Wanapasuka, Yanga ndo wakaanza kutawala soka. Kwa hiyo hii scenario naweza nikasema msimu huu tofauti iliyopo ni kwamba Simba msimu huu ana wachezaji wazuri. Yanga pia wana wachezaji wazuri. Kingine ambacho faida iliyopo kwa Simba ni kwamba faida walionayo ni kwamba wachezaji walionao wengi wana uchu. Kila mchezaji anatamani kuona anafanikiwa vipi ndani ya kikosi cha Simba kwenye mechi kubwa kama dabi.
Yes.
Dabi ndo mechi ambayo inaweza kukutambulisha vizuri. Dabi ndo mechi ambayo inaweza kukuweka kwenye ramani nzuri. Dabi ndo mechi ambayo inaweza kukupa mashabiki na engagement kubwa sana. Chama aliwahi kusema kwamba aliwahi kuwa anafundishwa na kocha wake George Lwandamina Chicken Man, na akasema kabisa aliyefundishwa kwamba ukifika nje ya 18 funga. Funga goli. Unapofunga goli wewe utakuwa star maradufu. Kwa hiyo Chama anasema akawa ameweka akilini kwake akifika nje ya 18 lazima afikirie kufunga tu, sio? Anasema alivyoingia Simba alikuwa na mashabiki wachache sana kwenye Instagram. Ndani ya muda mfupi tu akagonga followers wa kutosha pale na umaarufu kazidi. Kwa nini? Alikuwa na hiyo brain, ana utulivu, akifika nje ya 18 anafunga. Sasa ni kwa ajili ya dabi. Sasa ingawa kwenye dabi Chama alikuwa hafanyi vizuri, ila maudambudambu alikuwepo ya kutosha. Lakini kwenye ligi ya mabingwa Chama mwambii kitu.
Yes.
Sasa tukija kwa mrengo wa dabi, Yanga wame maintain wachezaji wao. Wana wachezaji wakubwa, wachezaji wamesalia ambao wamefika Confederation finali. Aziz Ki yule pale amebaki, Diarra yule pale amebaki,
Kome,
Pacome Zouzoua yule pale, kwa kina Khalid Aucho bado wapo. Ukijaribu kuangalia maeneo machache ndo eneo labda la backline ni ile ile, lakini ukijaribu kuangalia ni eneo labda la mbele pale kidogo kuna maingizo, lakini hakuna mabadiliko. Tofauti ni Mayele alioondoka, Mayele, kina Juma Shabani, kina Yannick, lakini the rest wachezaji wale wale wa Yanga na wengi wamezoea dabi. Kwa hiyo homa ya dabi kwa Yanga sio changamoto. Changamoto ni namna ya kumaintain wao wanasema endurance ya dakika 90. Simba wakati wanashinda goli 4 goli 3 dhidi ya Fountain, dhidi ya wale Tabora United, Yanga walikuwa wanafunga goli moja moja, tena kwa mbinde sana. Funga goli moja dhidi ya jamaa Ken Gold. Kwanza walifunga dhidi ya nani?
Kagera, yes.
Walianza na Kagera goli 2, si ndio?
Clement Mzize,
Mzize ile. Alafu wanakuja Ken Gold, wanakuja wana struggle KMC, sio?
KMC.
Kwa hiyo unajaribu kuangalia, unaangalia namna ambavyo Yanga walikuwa wanaanza taratibu.
Ile piki ya taratibu Yanga waliokuwa wanaanza nayo, Simba tayari walishaingia momentum.
Mimi nawafananisha na National Ahly.
Yes.
Namna ambavyo amekuwa akianza kwenye michuano.
Wanaanzaga taratibu. Sasa ukiangalia utagundua kwamba Simba wao wachezaji wao tayari walishakuwa wameclick na tayari walikuwa na momentum, moto ulikuwa umeshawaka. Simba walikuja kutolewa kwenye reli na Coastal Union Mangush. Zile goli 2-2 wachezaji wakaingiwa na ubaridi na walikalishwa kikao masaa mawili.
Za ndani hizo.
Nakupa hiyo mdogo wangu itakusaidia mbele ya safari. Fadlu akawaambia bwana, kaeni hapa tuna kikao kizito. Mnashindwaje kushinda mechi ambayo ilikuwa iko very open? Kwa hiyo wachezaji wakawa wamepewa mapungufu yao. Nafikiri ile ilikuwa nzuri, na mimi naweza nikawa tofauti na watu wengine. Unapokuwa unashinda kuelekea dabi inaweza kukupa motisha, lakini pia inaweza kufanya ukarelax.
Yes.
Kwa sababu yes we are able.
Ndio kitu pekee ambacho nimekizungumza.
We are able, we can do anything. We can do anything. Lakini unakuja kuangalia wakatoka sare ya 2-2 na mapungufu ya Musa Kamara, Pinpin yakaonekana. Sasa okay, mapungufu yangeenda kuonekea kwenye dabi, wewe unafikiria ingekuwaje? Kwa maana angepigwa, angelengwa manati kwa mbali za vile labda Aziki ndo anapiga la kuchumpa kap, jamaa amepanda juu kama defender, wewe unategemea ingekuwaje?
Ingekuwa mbaya sana.
Kwa hiyo mapungufu yale wameyapata wa Coastal Union yana faida kubwa sana kwenye dabi, kwa sababu kila mchezaji ameshajua mapungufu yake. Jean Charles Ahoua very soft, na nilisema kwenye ile mara baada ya mahojiano nikasema Jean Charles Ahoua he is very much best kwa eneo lake la playmaker, lakini he need to improve. Fitness level yake ni nzuri, lakini hayuko physique, zile man to man battle, zile kugongana migongano, mamba anafeli kutokana na anaogopa sana, anacheza akiwa anacheza wide sana, yani hapendi zile migongano.
Kugongana kugongana.
Kwa hiyo kwangu lazima upate playmaker mgumu, na naamini atakuwa ameenda kuongeza kitu kwenye mazoezi. Pengine anaweza akaenda ku unlock vizuri na kupiga pasi ambazo zitafika kwa Ateba. Kauli ya Ateba kwamba atafunga ni kauli ya kishujaa sana, na mimi namwamini. Ukijaribu kuniambia striker gani unayemwamini sasa hivi kwenye ligi yetu, mimi nakwambia ni Ateba. Ndani ya muda mfupi mimi nimeona kuna vitu anavyo.
Kwa nini na sio Dube?
Adube amenifelisha kwenye mechi za ligi, kuna namna ambavyo anafeli kwa sababu anatoka pembeni, yani bado hajawa ile consistency ya kufunga pia hana. Lakini pia amepoteza confidence. Akiweza kustick kwenye namba 9 yake naweza nikaamini kwamba Dube ni mzuri. Lakini Ateba ni striker anayeweza kusimama pale akawa anapokea mali akaenda kuchukua mipira bado aka unlock defender na akaenda akafunga pia. Kwa hiyo hii dabi ina Mavambo. Mimi naamini wakicheza Mavambo pamoja na Kagoma kama atarejea kwenye ubora wake inaweza ikawa superb zaidi. Lakini kwenye eneo lao la ulinzi brother Hamza nimeambiwa ameumia, ila hajaumia sana. Kama atakuwa fiti kwenye dabi, yeye na Shema Lono na fiti sana kucheza.
Na aliahidi bana, aliahidi akawataarifu kabisa washambuliaji wa Young Africans wajiandae kwenye mechi.
Kwamba wajiandae, haogopi dabi.
Yes.
Katika eneo lao la juu kwenye playmaker Jean Charles Ahoua natamani aingie afanye mambo makubwa, lakini Debora Fernandez yale mapungufu nafikiri atakuwa amerekebisha.
SJR.
Anakaa sana na mpira. SGR kwangu mimi ndio mchezaji ambaye labda anaweza akaonekana kwenye dabi, lakini huku kote sijaona ubora wake. Natamani Mukwala acheze eneo la moja la winga na Kibu Dennis, lakini natamani pia kina Chasambi waanze kupewa nafasi. Ateba wasipomwangalia anaweza akawafunga. Sasa Ateba akifunga ndipo ambapo watu watasema du, huyu jamaa kitu gani kilimwaminisha akafunga. Lakini striker mzuri lazima ajiamini. So to me ni dabi ambayo inaitoa 50-50. Siwezi nikampa Yanga 100%, siwezi nikampa Simba 100%. Nasema kuna 50 ziko mezani, 50 50 watagawana. Yule ambaye ataamka vizuri siku hiyo ndio atakayeenda kuondoka na ushindi. Na ile kikosi cha Simba ambao wachezaji wana damu changa sasa hivi wote wana moto, wanapambana dakika 90, wana hiyo endurance, naamini wanaweza kaenda kumchallenge Yanga pia.
Swala mwisho bana.
Hujamaliza?
Swala mwisho.
Tuage, naona anapigiwa.
Una Pacome Zouzoua. Una Stefano Aziz Ki.
Swala kiuzushi.
Yes, yes.
Swala kiuzushi.
Una Jean Charles Ahoua. Muuze mmoja, anze mmoja, mwingine abaki benchi.
Unaziki?
Una Chama Clatous Charles Ahoua.
Nimuuze mmoja tu.
Muuze mmoja, mwingine acheze, mwingine awe benchi.
Mimi nitamuuza Rudi. Chama?
Una Stefano Aziz Ki, Chama Clatous, una Jean Charles Ahoua.
Chama Ziki.
Mmoja aanze kwenye kikosi chako, mwingine asubirie benchi, mwingine umuuze.
Okay, sawa. Mimi bwana nitaanza na Ziki.
Aziz Ki.
Nitaanza na Ziki mwamba kabisa, alafu Jean Charles Ahoua ataanzia bench, Chama nitamuuza, ashafanikiwa sana. Chama ashafanikiwa, ashakula sana pesa.
Bana, asante sana.
Tuondoke.